Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo mtazamaji wa MCL Digital. Tunakutana hapa kwa siku nyingine tena, ni MCL Talk, ikiwa ni Machi mosi mwaka 2019. Tuko hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya mgeni ambaye tutakuwa naye hapa studio, nitakueleza, na lengo kubwa ni kujaribu kuzungumzia maendeleo na changamoto katika wilaya ya Handeni. Ni mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe ambaye anatimiza miaka mitatu sasa katika kipindi ambacho ameteuliwa kutumikia wilaya hiyo. Nikukaribisha sana katika studio za MCL Talk. Karibu sana.
Asante sana Matambiko, habari ya siku nyingi.
Ni njema kabisa.
Safi, mambo namna gani?
Safi bwana, karibu sana.
Asante sana, nimefurahi kufika kabisa.
Ni mwanahabari, niambie.
Ardhi ya Tanga ni karimu, ongeza tija, kilimo kinalipa. Sasa tunaambia wananchi wetu kwamba kutokana na uzoefu wa Cambodia, Vietnam na Thailand kwamba ukilima ekari yako moja hakikisha ni ekari moja kweli hiyo square mita 4900 na panda kwa square mita moja kila unapanda hapo ili uweze kupata tija na kupata mazao yaliyo bora. Ukipanda hivyo na ekari yako ile moja, usipime kwa miguu wala usipime kwa macho. Pima kabisa iwe square mita 4900 ili uweze kupata mazao mengi kule ndani. Na ukifanya hivyo utapata shilingi 3,600,000 mpaka 4,450,000. Na mule ndani wekezo lako la mwanzo tumeshapiga mahesabu sisi yote hapa wakulima wetu, utakuwa umewekeza kuanzia 800,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo faida yako ni kuanzia milioni 2 na kuendelea. Ndio hii Mheshimiwa Rais anasema kwamba usipokuwa tajiri msimu huu huwezi kuwa tena tajiri tena. Sasa hiyo ni fursa ambayo vijana tunawapa. Sasa na wao wana wajibu wa kufanya kama serikali tumewasaidia wajibu wa kufanya. Na mimi kwa ruhusa yako
Mmeweka miongozo gani ili kuhakikisha kwamba sasa nguvu kazi yote ya vijana wanaingia kwenye hilo eneo kwa
ndio haya anayozungumza.
sababu
Ndio haya anayozungumza. Kwa hiyo sisi kama serikali tumekwenda zaidi kuwatafutia masoko. Sisi kama serikali tumegawa mbegu za muhogo bila malipo. Sijui kama unanielewa. Tumetumia zaidi ya shilingi milioni 100 na kitu. Sisi kama serikali tumehakikisha kwamba mbegu bora na safi zimepatikana. Sisi kama serikali tumeshatengeneza shamba la mbegu JKT Mgambo chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alitoa fedha yake milioni 10 pale. Zipo karibia ekari 66 ambapo kila ekari moja inazalisha ekari 20. Na sisi kama serikali tumeletea mbegu za ubora ambazo kila ekari moja itazalisha ekari 20. Kwa hiyo ni miundombinu ambayo serikali ya wilaya ya serikali ya 500 imewaletea. Sasa wao wana wajibu wa kulima, wao wana wajibu wa kufanya utaratibu wa kilimo. Sisi kama serikali tumewaletea soko baada ya kufanya kile kikao cha wadau wa Mungu pale pale Handeni. Na ukiniruhusu nitataja namba yao sasa hivi hapa wadau, ili wao waweze kupiga hizo simu na waweze kupata soko moja kwa moja. Maana wanasema tu sisi tumelima bwana, soko liko wapi? Tumeshawapa soko. Na naomba nitaje namba za soko letu, ila hii ni kampuni inaitwa Types ambayo iko chini ya Mchina mmoja. Wenzetu wako tofauti na sisi. Wale walikuja pale Handeni na sio mabilionea, ni matilionea. Nataka kwanza uelewe hiyo. Hao ni watu ambao wana viwanda zaidi ya 14 huko Vietnam na China. Lakini walichofanya, wamekuja wakaingia mpaka kule ndani kwetu, wakaenda kuona mashamba, wakaona aina ya muhogo ambao ulimuuliza wewe ni aina gani ya muhogo ambayo inatakiwa, na wakasema kwamba kwa aina hizi za muhogo ina starch kubwa sana, kwa sababu starch ambayo inatakiwa ipatikane kule chini world standard kwa standard kimataifa inatakiwa isiwe chini ya asilimia 67.
Sure.
Na sisi kwa neno tumepima, tumegundua kwamba hata ikiwa wakati ambao sio wa mvua nyingi, bado starch ipo asilimia 68. Kwa hivyo ni viwango ambavyo vimekaa vizuri sana.
Kwa hiyo sasa kitu gani ambacho
Kwa hiyo labda ungeruhusu mimi nitaje namba hii ili wajue serikali yao inawapenda sana. Na namba hizi tuliwaambia au kwa wadau wetu kwamba sikiliza, mtupe namba ambazo wenzetu hao wakipiga simu wataweza kupata maelezo na wajue sehemu gani ambayo wataleta mzigo wao. Kwa hiyo nataka tu wewe uanike, ukishaanika ikikauka, wewe funga wapelekee hawa, na wako tayari kulipa kwa kila kilo moja shilingi 300, ambao ni faida kubwa sana. Sasa namba zao ni kama utaruhusu nitaje namba hizi.
sawa, taja.
Yeye ni 0718 200 002. 0718 200 002. Sasa namba hiyo ni kwa Kiswahili. Wengine wanaweza kwa Kiswahili. Lakini kama mtu hajui Kiswahili kabisa anataka kuongea Kiingereza, maana unaweza kupiga mwingine ikawa iko busy, piga sehemu nyingine 0657 800 008, 0657 800 008. Sasa hii ndio fursa ambayo swali lako la kwa vijana tumewasaidia vipi? Hii ndio fursa. Sisi kama serikali tumeingia hadi hatua ya kwamba tunawatafutia masoko, ambapo kwa masoko kawaida watakiwa tafute wao wenyewe, lakini tumeona kwamba ilikuwa tumetaka kuondoa upungufu wa chakula. Wamefanya kazi nzuri sana, wameondoa, lakini sasa tu tumepata asilimia 70, hii imebaki, tuwape soko, na soko limepatikana. Kikubwa wito wangu kwao, wakaushe huo muhogo kwa kutumia jua, na wenzetu Cambodia, Vietnam wanatumia jua. Tukipata soko hili sawa sawa, umaskini kwa heri.
Naam, umejaribu kueleza namna ambavyo umekuwa ukiendesha harakati za kuhakikisha kwamba unawakomboa wakazi wa Handeni katika dimbwi la umaskini, na hizo njia umejaribu kuzionyesha na fursa ambazo umejaribu kuzifungua kwa wakazi wa eneo hilo. Pengine labda kumekuwa kuna changamoto na ile dhana ambayo imekuwepo kwa wakazi labda wa maeneo hayo kwamba kuna umwinyimwinyi sana, labda watu hawafanyi kazi. Labda unaweza ukajieleza vizuri kuhusiana na tabia hiyo.
Watu wanasema kwamba watu wa Handeni kwamba ni wazito kufanya kazi. Mimi sijaiona hiyo, kwa sababu kama tumeweza kufanya kampeni ya kilimo, kampeni ya watoto kwenda shule na tumefanikiwa. Nadhani ni jambo la kwanza sisi tunatumia kama ushawishi. Mimi na wakurugenzi William Makufwe na Haule na katibu tawala Dasi, Mwalimu Maiga, sisi tunatumia kama ushawishi kwa watu wetu, na baada ya kutumia huo ushawishi wameitikia wito. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwamba wananchi wao ni wananchi wao ni watu waelewa sana. Wanatakiwa tu kupewa kutolewa elimu waweze kuifahamu na wafanye kazi. Kikubwa ni kwamba tu ni ushirikiano kati ya viongozi sisi wenyewe.
Changamoto gani ambayo unakutana nao katika tabia zao wakazi ambao unawaongoza wewe, wananchi ambao unaongoza wewe?
Unajua, mimi naweza kusema kwamba changamoto ndio fursa. Yaani ukutana na changamoto, ukutana na changamoto mimi kwangu naona ni fursa.
Ukiwatazama wananchi wako, changamoto ni ipi ambayo unaona ni fursa?
Yeah, naona ni fursa. Sababu ngoja nikupe changamoto ya kwanza kwamba upungufu wa chakula. Lakini hiyo imekuwa ni fursa ya kuwapa wao elimu, na wanasema tuna mbegu tukawapa mbegu. Kwa hiyo imekwisha hiyo. Labda sasa utaniambia sasa kuna matatizo ya maji. Serikali imetoa zaidi ya milioni 200 kwa mfano pale Handeni mjini kuhakikisha kwamba maji yanatoka, na nampongeza Mheshimiwa Omari Kigonda kwamba
Asilimia ngapi wanapata maji kwa wilaya yote?
kubwa ni kwamba labda nianze kulizungumza kwanza la maji kwamba hii ndio changamoto kubwa katika wilaya ya Handeni, na ambapo Mheshimiwa mbunge ambaye anafanya kazi vizuri sana kwa serikali imetoa karibia milioni 200 kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji pale mjini Handeni inatoa maji. Kwa hiyo unapozungumza mpaka sasa hizi hapa tuna zaidi kama ya kwa hiyo unatakiwa kukumbuka kwamba Handeni tatizo la maji ni kubwa sana. Kwa serikali yetu ya awamu ya 5 kwa ndio naelezea, ndio naelezea hivi, labda ndipo nilizungumzie.
Kubwa kwa kiwango gani kwa
Kwa maji ni kwamba ilikuwa ni tatizo kubwa, mambo ya changamoto. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa kwa watu wa Handeni. Yaani kuzungumzia maji kwa Handeni ndio changamoto kubwa. Lakini kubwa ni kwamba serikali inalifanyia kazi hilo. Cha kwanza imetoa milioni 277 halmashauri ya mji pale Handeni, ambapo sasa hivi ni kwamba tumeshafunga mabomba yote yale na wananchi walichimba. Changamoto ni kwamba fedha ile imekuja, lakini lazima wananchi wajitolee wao wenyewe. Lakini nataka kuambia changamoto ya watu kujitolea, wameadapt, wamejitolea. Tumechimba mitaro wote tukiwa na Mheshimiwa mbunge Omari na tunataka mabomba haya. Ninapozungumza mimi na wewe sasa hivi hapa kuna nyumba zaidi ya 129 ambazo zilikuwa zinatoa maji kwa miaka kadhaa iliyopita, 7 8 10 huko. Sasa hizi zinatoa maji na tunaendelea kuunganisha. Ninapozungumza sasa hivi tunaendelea kuunganisha na nyumba zingine nyingi, lakini tunasubiri mradi wa HTM ambao tunaendelea kuboreshwa sasa hivi hapa. Kuna maeneo ya maji yalikuwa hayafiki, sasa hivi yanafika, lakini tunasubiria fedha za muda mrefu ambao zitakuja kurekebisha kabisa miundombinu ya mradi unaitwa Handeni Trunk Main ili yaweze maji kutoka pale Handeni. Kwa changamoto kubwa ni kwamba watu kupasua miundombinu ya maji. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na hii mara nyingi inatokea kwa wafugaji ambao tumeendelea kuwaelimisha sasa hivi na kufungua maeneo yale ambayo mifugo inataka kupata maji. Kuna kitu kinaitwa mbauti. Kwa hiyo tumechofanya kwamba sasa tumeambiwa kama wao wanataka maji wakaombe katika mamlaka ya maji ya HTM ili tuweze kufungua yale maeneo ambayo wao wangependa kunywesha mifugo yao. Kwa hiyo ukifungua pale unaweka kasehemu kadogo utaita mbauti waweze kuwanywesha, lakini wengi wao baadhi yao wakifika sehemu wanavunja yale mabomba, ambapo hiyo ni hasara kubwa sana. Kwa kweli ni changamoto ambayo tumeendelea kuwapa elimu, na mtu ambaye atakamatwa kwa kweli sheria itachukua mkondo wake, maana ni mtu mmoja wawili hawezi kusababisha watu 400,000 na watu 300,000 wakosa maji. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa natoa wito kwa wananchi wa Handeni kuhakikisha kwamba wanalinda miundombinu ya maji ambayo serikali imeweka fedha nyingi ndani yake.
Okay. Katika wilaya ya Handeni kuna miradi gani ambayo ni mikubwa Ya private sectors ambayo inaendeshwa ndani ya wilaya kama nini?
Miradi mikubwa ipo, labda nizungumzie kwa ujumla tu, kwa sababu Handeni ina fursa ya madini. Sasa hivi kwa fursa ya madini kuna mwekezaji ambaye anakuja kuweka kiwanda kikubwa cha madini yanaitwa kinywe au graphite.
Sawa. Sawa.
Graphite ni madini ambayo dunia inahitaji. 70% ya graphite duniani ilikuwa inasambazwa na kutoka nchini China. Lakini China wamefunga madini ya graphite au kwa Kiswahili inaitwa kinywe. Madini ya kinywe ni madini ambayo ndio madini ambayo dunia itahitaji zaidi, sababu ni madini ambayo yanatengeneza, yanatunza nishati. Ni madini ambayo yanatengenezea betri. Ni madini ambayo yanatunza moto mwingi kwa wakati mmoja. Magari ambayo yanatengenezwa duniani ambayo hatatumia umeme, ambayo hatatumia mafuta, yanatumia umeme. Sasa umeme huo ndani yake kutokana na madini ya kinywe ama graphite. Sasa Handeni tuna madini na ukanda wa madini hayo. Kwa hiyo kuna kiwanda kikubwa sana ambacho cha zaidi karibia ameanza kutengeneza njia na kila kitu, lakini natarajia kwamba mambo yakienda vizuri atatengeneza kiwanda cha zaidi bilioni 60 itakuwa pale Handeni. Sasa hii ni moja ya fursa ambayo vijana wataipata kupata kazi pale na kuhakikisha kwamba wananufaika na hiyo.
Nyingine
Lakini Handeni kuna viwanda mbalimbali vinafunguliwa. Kwa mfano Handeni tunalima sana mahindi, kuna mwekezaji wa Tanzania anaitwa John Kesi amefungua kiwanda pale, ameweza kujenga kiwanda kimefikia kama 60% mpaka sasa hivi, ambapo ni kiwanda kwa ajili ya kuchakata nafaka, mahindi kukaushwa, kauke kabisa ili ikae vizuri na kutengeneza unga.
itakuwa moja kati ya viwanda vingapi?
Itakuwa ni moja kati ya viwanda katika viwanda vya Handeni. Hicho ni kiwanda kimoja katika viwanda vitatu. Katika kiwanda hicho hicho pia anajenga kiwanda cha kutengeneza chakula cha mifugo pale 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 hapo sehemu ya Segera pale, Segera pia ni Handeni ile pale. Na kiwanda hicho hicho atatengeneza, kutakuwa na kiwanda kidogo kingine cha kutengeneza chakula lishe. Kwa hiyo hiyo ni moja ya miradi ambayo inaendelea.
Bomba la mafuta ujenzi wake
Bomba la mafuta kwa Handeni kwa mkoa wa Tanga inaendelea vizuri sana. Mimi labda ningezungumzia kwa wilaya ya Handeni.
linapita kule.
Wilaya ya Handeni bomba la mafuta linapita kilomita 54.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi kuna makundi mbalimbali ambayo yanakuja kufanya kazi ya bomba la mafuta kwenye uthamini, kulipa watu, kuhakikisha kwamba eneo gani itapita bomba la mafuta. Kwa kazi hiyo inaendelea kwa spidi sana. Hata juzi nimeendea pale kwa ajili ya baadhi ya sehemu za kulala wageni zimejaa, watu wanafanya kazi hiyo.
Fidia hiyo.
Kwa hiyo ni kazi ambayo inakwenda vizuri sana na wananchi wanafurahia na
Kuna watu wanapaswa kulipa fidia, ulisharipoti?
ndio kazi inayofanyika sasa hivi, kwamba lazima ianzishe kwanza kuanzia mwanzo uthaminishi, kukubaliana na wananchi, vikao na wananchi kuanzia vijijini, wao wanakubali na wananchi wa Handeni wote wamepokea kilomita zote 54 pale.
Okay. 50.
Na kubwa ni kwamba katika wilaya ya Handeni kutakuwa na camp, maana kila baada ya eneo fulani wanaweka camp, sehemu ambapo kutakuwa na camp ya wafanyakazi wa bomba la mafuta. Kwa hiyo Handeni pia tupata bahati ya kuona camp, na eneo letu la camp pale lina kama ekari 51, liko sehemu moja pale Handeni panaitwa Sindeni. Kwa hiyo wananchi wetu pale watanufaika na eneo hilo. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao ni mzuri sana.
Kwa hiyo eneo la local content maana yake litatumika kwa sehemu kubwa sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upande wa local content anaisimamia kwa hali ya juu sana, na ametengeneza mazingira kwamba zitakapoanza kufanya, hata hao ambao wanafanya kazi sasa hivi hapo, ukiangalia wale wote washauri wanatoka hapa kwa Tanzania. Angalia wale washauri ambao wanakuja kuripoti ofisini kwangu, ambao wanashughulika na mambo ya kufanya kutathmini, uthaminishaji, wanatoka chuo kikuu cha ardhi hapa kwa Tanzania, na wao ndio wataalamu. Kuna vijana wadogo kabisa wanakuja pale.
Sasa kwenye eneo la local content watu wako umewaandaaje kuja kushiriki kwenye?
Na ndio mengi ndio watu wanawaambia wananchi kwamba hakikisheni mnafungua viwanda, mnafungua makampuni yenu. Kwa mfano, walinzi watatajika wafungue makampuni ya ulinzi. Kwa mfano, vyakula vitahitajika, tufuge sana kuku, tufuge sana mifugo yetu ng'ombe, tufuge sana mbuzi zetu, ili chakula hicho kisiweze kuchukua watu wengine.
Wameshaanza.
Na ukifika Handeni, sisi sio tumeshaanza, hakuna sehemu mkoa wa Tanga yenye mbuzi kama Handeni. Pita pale Mkata pale utapata mbuzi za kutosha. Pita pale utapata sehemu ambapo kuna kuku wa kienyeji wazuri wakipikwa wana aroma nzuri na unukia. Ni Handeni brother. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vyote sasa tumeambia wananchi wetu waweze kujiandaa. Kuna makundi mbalimbali ya kina mama. Na mimi nawapongeza wananchi wa Handeni, hasa kina mama, katika hizi zile 10% wanaopata, ambazo sasa ni sheria, sio ombi kutoka kwao. Ni sheria. Sisi Handeni tumeshatoa zaidi ya milioni, tumetoa sisi Handeni zaidi ya milioni 50 mpaka sasa ninapozungumza na wewe.
Umezitoa katika kipindi chote?
Na katika milioni 50 juzi tumetoa milioni 3 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Sasa haya makundi lazima tunataka yakae pamoja na tumeshaweka kwa pamoja, yaendelea kusajiliwa ili wafanye shughuli ambazo mwisho wa siku bomba la mafuta likishakuwa katika full swing wao waweze kunufaika. Yaani lazima inapotokea fursa, lazima umejiandaa katika fursa hiyo.
Sio bahati, lazima uandae kupokea bahati.
Wanawake wangapi?
Kwa hiyo ni kwamba akina mama na vijana tumeambiwa wapambane na waangalie fursa hiyo.
Samahani, nitaka nijue wanawake wangapi ambao wameshapata hizo fedha katika kipindi cha miaka mitatu.
Nataka kitu kimoja, unajua sio wanawake wangapi, ni makundi kiasi gani, kwa sababu wanakaa katika vikundi. Mimi naweza kukuambia tu fedha ambayo tumetoa mpaka sasa hivi, na mpaka fedha tumetoa sasa hivi tumetoa zaidi ya milioni 50 kwa mwaka wa 2018, na kwa mwaka huu mwezi wa 3 tunatoa milioni 15 tena kwa ajili ya makundi haya katika ile 10% ambayo inaingia katika halmashauri zetu. Na sisi tumekubaliana kwamba hiyo iwe 10% inakatwa. Nimeelekeza wenzangu kwamba 10% iwe inakatwa pale tu mapato yanapoingia katika halmashauri, ili kuhakikisha kwamba hawa wanufaika wapate fedha hii, na tunaisimamia kisha kwamba wanapata. Na sisi tumekubaliana kitu kimoja kwamba ili hawaweze kunufaika, kama ni kundi ambalo linafanya ushonaji basi wapate mashine za ushonaji. Kama ni kundi ambalo linataka si uchakataji si wa labda mafuta ya alizeti, basi wapate mashine za mafuta ya alizeti ili waweze kunufaika kwa uzuri kwa pamoja, kwa sababu tumegundua kwamba wakati mwingine wakipewa fedha mrejesho wake unachukua muda mrefu sana. Kama tukiwezesha kwenye vifaa na machines inasaidia vizuri sana. Karibu.
Kwa hivyo labda pengine hakuna sababu yoyote ile ya sasa hivi mazingira uliyotengeneza kwamba labda kuna kijana yoyote ambaye anaweza akaja Dar es Salaam kutafuta maisha kwa sababu ya ugumu wa maisha ya kule, au sababu yoyote ambayo inaweza kumfanya.
Tanzania ni nchi ya watu wote kwa kweli, na Mtanzania anaamua kuishi sehemu yoyote kutokana na anataka kufanya nini. Kuna mtu mwingine anapenda kuwa designer, soko lako liko wapi? Unaelewa? Kuna mtu mwingine anapenda yeye labda awe mtu wa sports aina fulani, soko lako liko wapi? Kwa hiyo kijana anatakiwa kufahamu tu kwamba yeye anataka nini, lakini kama unakuja Handeni unataka ufugaji, ndio sehemu yenyewe ufugaji wa kuku. Kama unataka kufuga mbuzi, ndio sehemu yenyewe ufugaji wa mbuzi.
Upekee wa Handeni,
Kama unataka kulima kilimo, ndio sehemu yenyewe ya kilimo. Kwa hiyo ni kwamba tu ni kijana yeye mwenyewe anataka nini wakati gani.
Handeni inatambulishwa na nini?
Handeni inatambulishwa na kilimo. Nimekuambia tuna mazao manne ya kimkakati. Tumeweka muhogo muda mfupi, tumeweka alizeti muda mfupi, tumeweka korosho mazao muda mrefu, tumeweka mkonge. Na mazao yote haya si tumeanzia kwenye soko. Soko lipo ili mkulima asijakalima akakosa soko. Mazao yote ambayo nimetaja hapa, si kwa tuna soko la ndani, yana soko la kimataifa. Nimekuambia kwamba mkonge tani moja ya Singa dola 1800. Nimekuambia kwamba soko la muhogo kilo moja shilingi 300. Ukienda kwenye alizeti Tanzania zaidi ya 50% ya mafuta ya kula yanaagizwa kutoka nje. Kwa hiyo mazao yetu yote manne haya tumeweka kimkakati ili kijana au mwananchi wa Handeni akijua wajibu wake akaingia kule ndani, umaskini kwa heri.
Kitu gani ambacho kinakuumiza zaidi katika sekta ya afya ukiangalia huduma za wamama, huduma kwa watoto, kwa wazee?
Hakuna jambo ambalo linasikitisha kwenye sekta ya afya hata kidogo, kwa sababu serikali hii ndio imeweka fedha nyingi kwenye afya kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Vituo vyetu, ngoja kwa mfano Handeni tunajenga vituo viwili vya afya, zote milioni 400 ambayo Mheshimiwa Rais kakaleta.
Kwa ufupi sana.
Kabuku kuna kituo kimoja, Mkata kuna kituo kingine. Handeni mjini tuna hospitali ya wilaya ambao dawa zote zipo. Sisi tumeanzisha kitu kinaitwa Drug Revolving Fund. Maana yake nini? Ni kwamba tunanunua dawa nyingi za kutosha, tunaweka store. Kwa hiyo hakuna mwananchi atakuja pale atakosa dawa. Hasa hizi zinaitwa tracer medicine, ni dawa ambazo magonjwa ya kawaida.
Katika vijiji? Katika vijiji?
Kila vijiji tunazo zahanati, lakini pia wananchi wetu tunaendelea na sera ya serikali ambayo inataka kwamba mama asitembee zaidi ya kilomita 5 kupata huduma ya afya. Hiyo tunaifanyia kazi jinsi inavyozidi kwenda. Wananchi wetu wanafanya kazi nzuri sana. Kwa mfano nikitolea mfano, ukienda Segera sasa hizi pale tunajenga kituo cha afya, tunajenga zahanati. Ukienda Kitumbi tunajenga zahanati. Ukienda kwa Magome wananchi wanajenga zahanati. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo inafanya kati ya wananchi na serikali. Lakini vituo vya afya Handeni, Rais katuletea milioni 800, vituo vya afya viwili. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kwenye afya hatuna tatizo. Hospitali ya wilaya pale Handeni tumeshaiunganisha na mfumo wa kielektroniki sasa. Mwananchi akija pale tumepunguza umati kukaa sehemu moja pale reception. Kwa hiyo unaingia na namba yako, reception kwa namba yako, kwa daktari kwa namba yako, sehemu za kupimia kwa namba yako, lakini na kubwa tunawaambia kwamba wajiunge na bima ya afya ya CHF. Sasa hizi tunasema CHF iliyoboreshwa. Ukipata shilingi 30,000 ile, wewe na familia yako matibiwa watu 6. Na mama akiwa mjamzito kliniki bila malipo anaongezewa watu 5. Jumla watu 11.
Hiyo ni bahati ambayo huwezi kupata sehemu nyingine katika Afrika Mashariki, nadhani si Tanzania peke yake.
Nikushukuru. Wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe ambaye amejaribu kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na wilaya hiyo tangu alipoteuliwa mwaka 2016. Amejaribu kueleza namna ambavyo amepambana na changamoto mbalimbali za umaskini, huduma za afya na namna ambavyo amekuwa akiibua fursa mbalimbali katika wilaya hiyo. Na ameeleza pia matarajio yake katika wilaya hiyo ni nini ambacho kinaweza kikasaidia zaidi wakulima pamoja na wakazi wa Handeni waweze kufanikiwa zaidi katika kutumia fursa ambazo wamejaribu kuzieleza ikiwemo bomba la gesi eneo katika maeneo mbalimbali ambayo amejaribu kuyagusia, lakini pia ameeleza mambo mengi zaidi. Mpaka wakati mwingine nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vya MCL Digital.